Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Vanessa Okereke. Namshukuru Mungu kunipa kibali kukua mbele zenu. Nafunika hii video na damu ya Yesu Kristo. Nakuja mbele zenu kupana ma message. Mimi nimeitwa kuonya. Mungu njo mwito yenye amenipatia kuonya. Hata mimi sikujua kama kuko siku ienda kuwa napeana message ya kuonya. Basi nakuja kuonya wanawake. Leo niliona niko pamoja na wanawake biko wanafurahia ma collant, ma leggings. Mungu amekuwa kunanionyesha vitu mbalimbali juu ya wanawake, niko nabambia majibu yenye mimi nabapatiaka, majibu yenye niko nabambia ndio yenye mimi nataka nipartage na nyinyi. Na mwile message niliona niko banamke biko nafurahia ma leggings, nikabambia biko wanaenda jehanamu. Nikabambia ni uchungu sana kuona tunazaliwa pamoja lakini hamupendi kufanya mapenzi ya Mungu. Kuzaliwa pamoja ni nini? Ni wokovu. Paske hizi ma message zenye niko napana sio za mwanamke wowote, hapana, sio ya mwanamke kila mwanamke, hapana, ni za mwanamke Mkristo, mwanamke mwenye ameokoka, mwanamke mwenye anataka kwenda mbinguni. Je, umeokoka? Uko unataka kwenda mbinguni? Kama unataka kwenda mbinguni, hii video ni yako. Hii message ni yako. Nikabambia ni uchungu sana kuona tumezaliwa sote pamoja lakini hampendi kufata kweli ya Mungu, hampendi kufanya mapenzi ya Mungu. Inakuwa tena mara nyingine Mungu akanionyesha tena siku nyingine, amekuwa ananionyesha juu ya mwanamke, niko nabambia makeup, maquillage. Mwanamke mwenye uko unajipakala maquillage, uko Mkristo, unasema uko Mkristo unaenda mbinguni. Acha nikwambie, maquillage haiko mapenzi ya Mungu na haitoki kwa Mungu. Haitoki kwa Mungu. Mie nilijimakie, mie nilikuwa najimakie vizuri kweli, na bananiita nitengeneze ba marie nifanye, nilikuwa navifanya vyote na nilikuwa naitwa Mkristo, lakini haikukuwa mapenzi ya Mungu. Wakati ilifika wakati Yesu akanionyesha, akaniambia na nikaviacha vyote, na Mungu apewe sifa siyavirudiliaka. Sasa we Mkristo mwenye uko unapakala makiaje, jua kama hautaingia mbinguni na makiaje. Pasteri wako akupakale mafuta, pasteri wako akubembeleza, kwambie usiogope, sio dhambi. Acha nikwambie, havitoke kwa Mungu. Banamuke kuko vitu mingi sana venye banamuke wa Kristo tuko tunaenda tunafanya mkanisa venye havimpendeze Mungu. Leo mimi natafuta nipartage na mnyie. Ya kwanza kuko kujipakala mafuta ya choko, mafuta éclaircissant. Nilishaka isema message na isema tena. Haiko mapenzi ya Mungu. Wakati uko unapakala choko, uko unapigana na Mungu wako, uko unagombana na Muumba wako. Biblia inasema alituumba wazuri na akasema kazi yake ni mzuri. Sasa wewe ni nani kupinga kazi ya Mungu? Wakati uko unapakala choko, iwe mafuta hii haiko hydroquinone, hii haiko éclaircissant, hydroquinone yote yenye inabadilisha rangi yako, haiko mapenzi ya Mungu. Mwanamke unajipakala makeup, haiko mapenzi ya Mungu. Bakubembeleze, bakudanganye, haiko mapenzi ya Mungu. Nakwambia hii nimeambiliwa. Unapakala makeup unaenda jehanamu. Ukakufa na ile makeup yako unaenda motoni. Hii ni message nimepewa na Mungu. Mimi nilikuwa napakala makeup mzuri sana. Vizuri kweli, nilikuwa sikosi pesa na sikuzikosa, lakini Mungu akaniambia kama kweli unataka kuingia mbinguni, achana na makeup. Mwanamke kama uko unavaa ile ma leggings gisi niliona leo, ile leggings yako ni jenamu. Nimeona niko naambia wanawake, message ziko zinakuya, niko naambia wanawake unafanya hivi ni jenamu. Sasa tunaenda ku mini skirt, jupe ya mfupi. Ukivala jupe ya mfupi, Mkristo, mwanamke Mkristo unasema unaokoka, jua kama utaenda jehanamu. Haiko mapenzi ya Mungu. Ukitaka upinge, ukitaka utukane, mi sina shida, lazima umesikia na hautamwambia kama Mungu kama hakusikiaka. Vitu viko mingi vyenye wanamke tunaenda tunafanya. Na wengine naonaka wanaacha vile vyote lakini bangali wanapakala poudre. Acha ni share kidogo example, nani message yenye nilipataka ya powder. Nilionaka niko mshambre, nilikuwa nasema okay, nimeacha makeup, nimeacha kila kitu, lakini mimi naonaka banamuke baporo ba kwetu wanapakalaka poudre, banapakala na brillant, donc lip shiner. Nilikuwa na waza ndauza powder na niuze na lip shiner. Nikaona malaika ananitokea, ananiambia nani alikuambia kuuza hivi? Nikatetemeka, nikaanza kuogopa, nikasema Mungu nisamee, Mungu nisamee. Sikujua kuhangaika kusema aseme oh ni malaika, nikaanza tu Mungu nisamee. Nikasema lakini Mungu siyauza, nilikuwa nawaza kuuza. Akasema tayari ulikuwa nauza. Donc wakati uko nawaza tu tayari umefanya, tayari umetenda. Banamuke tuachane na kila kitu yenye Mungu iko natukataza. Makiaje haiko mapenzi ya Mungu.
Kuvala manguo ya kuonesha mwili yako, kuonesha maziba, haiko mapenzi ya Mungu. Hii migongo watu wanasemaka, mimi nasema mgongo, migongo yenye mimi niko nasema ni hii migongo mnachaka mgongo wazi, unakamata libaya unakata, unaacha ma colonne nani ma omoplate zako ziko zinaonekana, mabega yote kunaonekana nje, unaacha sio, unashona sio, umevala kweli, umevaa kweli? Jiulize kweli, na ile manguo Yesu akakuya ile saa utanyakuliwa kweli? Ukifika mbele za Mungu ile saa utanyakuliwa. Ukwe kunyumba, ukwe kukanisa, ukwe kusoko, jiulize binye mimi navala gisi mimi najirepresente, parce que sa unashimama mbele ya watu uko na represente Yesu Kristo. Sa uko na shimama mbele ya watu, uko na muhakikisha Yesu, uko na muonesha Yesu kwa watu. Sa banakuona ndio umeokoka ndani, lakini hii ya utakaso, acha nikazie kwa hii neno. Hii ya utakaso yenye mwanamke mko nasema Yesu anaangaliaka tu roho, haangaliake nje. Ni bongo kutoka jehanamu. Yesu anaangaliaka ndani na nje. Sasa wewe uko unajiuliza wakati unavaa, wakati unatafuta toka nje, wakati unakutana na watu, jiulize, je, Yesu akakuya sai, eske ndanyakuliwa? Kwa gisi naonekana sai, eske naenda pamoja naye? Kwa nini wanamke hatupendi kusikia? Kwa nini tunapingana na Mungu? Kwa nini tunampiga Mungu? Tunampinga Mungu, tunapinga venye alifanya. Mungu amekupatia nywele zako za mzuri. Nani alikudanganya kwamba nywele zako ni zibaya? Nywele zako ni za mzuri. Jifunze gisi ya kuprendre soin ya nywele zako. Jifunze gisi ya kutengeneza nywele zenye Mungu alikupatia. Mungu haiko kiwerewere, Mungu haziaki wake, anajua venye alikuwa anafanya. Aliumba Muindia, akaumba Muamerika, akaumba Muafrika. Sasa alikupatia ile rangi ya mweusi, acha kujipaka choko. Kama kweli unataka kuingia mbinguni, acha choko, acha makiaje, acha manguo isiyofaa. Manguo yenye wakati unavala kuna vala sio unaenda jiti kisha unaenda kuonesha watu, haiko roho ile. 1 Timothée 2:9, 1 Pierre 3:3 jusqu'à 5 inasema gisi mwanamke anapasha kuwa. Banamke wa Kristo turudie. Hizi ni mamesaji za Mungu amekuwa ananipatia. Hizi ni mamesaji za Mungu amekuwa ananipatia. Na Roho Mtakatifu hafurahi yake wakati mwanamke anavala kitu ya mfupi. Unakuwa na kwaza roho yake. Unakuwa na kwaza roho yake, kisha utasema tunajazwa na Roho Mtakatifu. Tunajazwa na Roho Mtakatifu na tunafanana watu wa kwenda jehanamu. Hakuna siku tutamfanana na Roho Mtakatifu na tuko tunafanana watu wa kwenda jehanamu. Na alafu kitu ingine ni hii ya mwanamke kuvala, kujionesha, kupingana. Ile haitoki kwa Mungu. Haitoki kwa Mungu. Kwanza kama unajua mavazi yenye utavala, itaacha wengine waanze tamani, waanze achana na bile, achana nabyo. Hii wakati niko nasema Mungu yuko ananiambia hii wakati haiko ya wakati ya kuhangaikia vitu ya dunia, hapana, ni wakati ya kutengeneza. Ni wakati ya kushimama, kukua mutakaso, kukua serious na Mungu. Mwanamke Mkristo shimama, achana na kila kitu isiyofaa. Wengine wanapana sababu ya Bwana. Acha nikwambie, mbele za Mungu utashimama wewe peke. Mbele za Mungu hautashimama na Bwana. Na ni wangapi tunaonaka babwana wao wanabatokea nje na japo wanafanyaka makiaje, wanapakala choko, wanatia vile vyote. Ukamuona unafikiri ni mami wata. Lakini hakuna. Acha nikuambie, fanya mapenzi ya Mungu. Fanya mapenzi ya Mungu, siku utashimama mbele za Mungu ni wewe peke. Ni heri bakuchambe hapa kudunia, bakucheke hapa kudunia, me Mungu akuitike, Mungu akukubali. Ni heri hapa bakuone kiwerewere, bamingi bamenitukana, bamingi. Ni heri banitukane, lakini na niko nafanya mapenzi ya Mungu kuliko nifurahishe wanadamu baniitike na japo niko nenda jehanamu. Usiende jehanamu, mtoto wa Mungu, shimama, fanya mapenzi ya Mungu, soma neno la Mungu. Zile maverse ndazitia mu message, ndazitia chini mu description box, comme ça utaziona, usome, jua neno la Mungu, soma Biblia ili siku moja usijikutane unaenda jehanamu. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Vanessa Okereke. Nimeokoka na mpenda Mungu. Nilitaka nipartage na banamuke kuhusu shuhuda, kuhusu message Mungu alinipatia mu 2017. Leo tuko mu 2020. Mungu nilikuwa nalala, nikasikia sauti inaniambia mwanamke mwenye hajiache naturellement gisi nilimuumbaka atendaka jenamu. Nikaanza jiuliza nikasema, Yesu, après biote benye nimefanya juu yako, kama sijiache naturellement gisi nimeumbaka, manake nikusana nenda jenamu. Nikajiuliza nikasema, Mungu, après biote benye nimefanya. Alafu nikakwasa mwe mimi naanza ona banamuke benye banavala mzuri, banafunika mwili yao mzuri, banaacha nywele zao gisi Mungu alibaumbaka. Nikalamuka, ile message kanisumbua, lakini nikafanya audio ya WhatsApp nikapartage. Saa yenye nilipartage audio nikanyamanza kwanza, vita nilipata vita mingi, bakupinga, bakutukana, bakusema nini, lakini nikashikilia kuneno yenye Mungu aliniambia.
Na njo nilitaka leo ni partage na banamuke, nibambie surtout wakati yenye magonjwa iko napita mwi dunia, vitu viko mingi sana viko napitikana. Saa zingine utasikia, saa zingine utaelewa kwamba Mungu kuko gisi anapenda mwanamke akue. Amen. Nilikuwa nalala nikasikia sauti kaniambia, mwanamke kama hajiache naturellement gisi nilimuumbaka ataendaka jenamu. Ile message kanisumbua kanisumbua, lakini nikadécider kujiacha gisi Mungu aliniumba. Nikatosha, nilikuwa na nywele zenye ziko défrisées, zenye ziko relaxed, nikatosha, nikakata zile nywele zote, nikaanza kumalisha nywele zangu naturellement gisi Mungu aliniumbaka. Après siku kidogo Mungu akakia tena kunivisiter ndani ya ndoto. Alikia msura kama vile ya mtumishi, akaniambia unajua ile mamèches na maplante munatiaka mkichwa ni vitu vyenye viko démoniaque. Nikasema ah, ni vitu vyenye viko démoniaque. Mungu, mbona unaniongeleshaka, unanizungumziaka? Kumbe masiku yote nilikuwa natia vile vitu na unanizungumzia, lakini nakushukuru, asante kwa sababu haukuitika nikufe mwinjia. Après pale tena kakia kanionesha, kaniambia juu ya mafuta kujipakala. Banamuke tunapenda kujipakala vitu ya choko ya kugeuza rangi yenye Mungu alikupatia. Mungu akaniambia kila mafuta banaandika ko éclaircissant, mwenye unaipakala jua kama uko naenda jenamu. Mie nilikuwa nasemaka sipakalake choko, mimi napakalaka tu mafuta ya mzuri ya kunitengeneza ngozi, ya kunitengeneza mwili, iko éclaircissant tu. Yesu akaniambia sio tu bale ba hydroquinone, lakini iwe hydroquinone yote mafuta banaandika ko éclaircissant, mu anglais lightening, yote ni mubaya, haiko ya mtoto Mungu kupakala. Pakala kitu yenye unaweza pakala na mtoto anapakala hata kuwa na shida, ile njo mafuta. Akanionyesha tena nyuma juu ya makucha na mavernis yenye nilikuwa nazoea kupakala. Akaniambia vile vyote sio mapenzi yake, habimfurahishake vile vyote Mungu havipendi, anavichukia, havipendi, haiko mapenzi ya Mungu, vile vyote havitoke kwa Mungu. Mungu alikuumba mzuri, Mungu alikuumba kiana, jipende gisi Mungu alikuumba, tosheka na gisi Mungu alikuumba. Usijikutane kesho jehanamu. Hapana kufuatilia fuatilia kila mtu, oh huyu mama pasteur, oh huyu mama pasteur naye ni mtu. Mama pasteur naye atashimama mbele za Mungu kuhukumiwa. Na kitu gani itaacha tunahukumi, kitu gani tatuhukumu ni neno la Mungu. Neno la Mungu iko wazi mu 1 Timothée 2:9. Inasema namna gani mwanamke anapaswa jikamata. Hebu nakusi uende usome 1 Timothée 2:9. Timotheo wa kwanza 2 mstari ya 9. Enda usome utajua nini yenye Mungu anasema juu ya mwanamke. Anasema gisi ya mapambo yetu ikuwe namna gani, isiwe kwa kusuka nywele, kwa kuvaza au kila kitu yote wanasite. Lakini bapastere leo wanatuambia hapana, fanya hivi, fanya hivi. Pastere wetu si anasema hivi. Kanisa yetu si tunafanyaka hivi. Kanisa haitakuokoa. Neno la Mungu ndio itakuokoa. Pastere anaweza kukwambia sio zambi. Leo bapastere mingi biko nahubiri contre hii message yenye tuko tunapana. Lakini acha nikwambie, hii message ni kweli na ni amina. Yesu Kristo yeye peke, yeye ndio alikufia kanisa. Pastor hakukufia kanisa. Hakuna mtumishi wa Mungu alikufia kanisa. Mama pastor hakukufia kanisa. Leo nakusihi kwa huruma za Mungu, acha vile vitu, jiache gisi Mungu alikuumba. Mungu alikuumba mzuri. Mungu alikuumba kiana, akaona kwamba unatosha. Na kisha tena Mungu akanionyesha juu ya mama malibaya. Hii yenye tunafanya kama libaya, unafanya hivi maziwa yote kunaonekana, yote haimfurahishe Mungu, yote ni zambi. Mimi na partager message ku video juu nitoshe hii mzigo. Nipane hii message siku moja Mungu asinihukumu. Saa zingine uko pale nje, Mungu anataka usikie message. Akanionyesha yenye surtout akainsiste. Alinionyesha tuko tunanyakuliwa. Ah, nikafurahi sana, nikasema Yesu asante, tunanyakuliwa. Kisha akanishusha. Nikasema Yesu tena unanishusha namna gani? Akaniambia uende kwanza uambie ba mama. Bambie maliba yenye banashonaka banashukisha chini. Banashona chini, banashukisha, banaacha migongo kunaonekana wazi, maziba yote kunaonekana wazi. Bambie habataingia mfalme wangu wa mbinguni. Ba mama njo vile niko na bambia leo. Mujiache gisi Mungu alibaumba. Mujitengeneze mzuri, unapojifunike mwili wako mzuri. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako sio mwili wa kudharauliwa na kuonewa na kila mtu. Mungu awabariki. Njo message ile nilikuwa nayo. Amen.